يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qawiyu sultanu alwadhihi burhanu almabsutu fil wujudi karamuhu wa ihsanu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa Allahu al-azim. Hii aya iliyoko katika Suratul Ahzab aya ya 21 ni aya inaotuongozea maisha kamili ya binadamu kikamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwetu sisi ni uswatun hasana, ni role model kwetu sisi. Yale aliyoyafanya tunatakiwa na sisi tuyafanye, yale aliyokuwa akiyazungumza na sisi tunatakiwa tuyazungumze. Hii ndio maana kamili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kielelezo bora kwetu sisi. Watoto wetu ni lazima tuwafundishe maisha bora ni maisha aina gani. Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vipi utakuwa na afya bora, tufanye kama alivyofanya yeye. Vipi tutaweza kuishi maisha bora, tuweze kuishi kama alivyoishi yeye. Haya yote ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaeleza maswahaba. Hawa maswahaba waliomuona Mtume wakayafuata yale ambayo kwamba yatakiwa kufanywa, mpaka Mtume akaridhika nao, mpaka Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala akaridhika na hawa maswahaba kama hawa. Ndio maana na sisi twatakiwa tuwapende maswahaba hawa kwa namna walivyojitolea kwa kumlea Mtume na wao kulewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio waliokaa na Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaradhi nao maswahaba kama hawa. Ikiwa tuambiwa na Mwenyezi Mungu tufuate au role model wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi utamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam? The easiest way ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusoma historia za maswahaba zake. Ndio ukaona wanazuoni scholars wamejitolea kuandika history za maswahaba ili kutuonesha sisi na kutumotivate sisi tuweze kufanya vile walivyofanya maswahaba wapate radhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumpenda Mtume mpaka umsome. Huwezi kumpenda Mtume mpaka uwajue wale wafuasi wake, maswahaba zake, historia zao. Ndiposa tukawa twataka kumzungumzia mmoja katika maswahaba wa Mtume alio karibu zaidi. Tuangalie ile maisha yake aliyopitia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamkubali, mpaka Mwenyezi Mungu akampa shahada. Maswahaba kama hawa, yale vitendo walivyovifanya, history zao ndio twatakiwa sisi na sisi tuzifanye, turidhike na turidhiwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Harith ni sahaba mmoja au ni mmoja katika maswahaba aliifuata aya hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Zaid bin Harith alijua kwamba hakuna mtu wa kumfuata isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko na Zaid bin Harith radhiallahu anhu katika maisha yake alokuwa nao mbele na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twapata mafunzo gani katika maisha ya Zaid bin Harith? Especially vipi tutakompea Maisha ya Zaid bin Harith na maisha yetu sisi ya kisasa, tuweze kubarikiwa, tuweze kufungukiwa katika mambo yetu yale aliyoyafanya Zaidi, na sisi tutajifananisha namna gani, mpaka watoto wetu waweze kustaajabu na maisha yetu mazuri tunaoishi. Baada ya hapo watake kujua kwamba tumemkopi nani katika maisha yetu. Hapo ndio watoto wetu watakuwa na hamu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataalamu na scientist watuambia 70% ya vitendo vya binadamu anavyovifanya huwa anamkopi mtu. Leo ikiwa utaua mtu, ulimkopi Qabil alipomua ndugu yake Habil, ndio mwanzilishi huyu. Leo wewe ikiwa utakunywa pombe, walikunywa pombe walio kabla yako wewe. Na hizi advertisement tunazoziona, mabango kwenye barabara, twaona mabango kwenye runinga hizi, twaziona advertisement kila ina mahali. Zile advertisement ndo zinaokufanya wewe ukanunua gari. Ile advertisement ndo inakufanya wewe ukanunua dawa ya mswaki. Ile advertisement ndo inakufanya wewe ukapenda kitu na ukasafiri mahali na ukaingia ukaenda hoteli kwa sababu ya advertisement. Yani 70% katika vitendo vyako 10, 7 umemkopi mtu. Mpaka katika mavazi unayovaa. Utakuwa umevaa jampa, umevaa koti, umevaa suti, ulimwona mtu fulani amevaa. Utakuwa umevaa miwani, frame umeichagua kwa sababu umekwenda optician kule ukachagua miwani na ukachagua frame. Frame ile pengine ulimwona actor fulani, ulimwona sportsman fulani, ulimwona mtu fulani. Sasa zile 70 watakiwa ufanye aliyofanya Mtume. Kwa nini umtukue mtu asokuwa Muislamu ndio awe role model wako? Ni kwa sababu hujamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma historia ya Zaid bin Harith, ndio tulionayo. Zaid bin Harith radhiallahu anhu alikuwa na mamake. Mamake kama huyu walitoka siku moja wakaenda safari. Twajua safari zahma ziliyoko katika safari. Leo hivi sasa tu ikiwa pengine watakusafiri mji fulani na mji fulani katika basi, safari ndefu ya masaa 7, ya masaa 8, kuna mahali pa mapumziko. Mahali pa mapumziko kama pale utakuta magari yakiwa mingi, wengine hupotea. Zaidi wakati wetu wa sasa umeendelea, utahifadhi plate number ya gari, ukienda chooni, ukienda kula, ukirudi wa imehifadhi plate number ndio waingia kwenye gari. Lakini bila hivyo unaweza ukaingia gari nyingine ukapotea. Na ni wangapi wanaopotea safarini kwa sababu amechanganyikiwa, haijui gari yake ni gani? Mfano huu nilokupa ndio mfano wa Zaidi na mamake walipoteana. Wingi wa watu katika safari kama ile, zahma iliyokuwa kwenye safari, ikabidi wapoteane. Zaid bin Harith radhiallahu anhu alipokuwa mdogo akaokotwa, alipookotwa akapelekwa sokoni akauzwa. Aliyemnunua ni Hakim bin Hizam, ami yake Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, akamnunua. Alipomnunua Khadija binti Khuwailid, baada ya miezi michache akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwoa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, Hakim bin Hizam kwa maisha amekuwa mazito na uzee wake alionao, akamtukua Zaid bin Harith akampa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, akamwambia mlee huyu kijana. Zaid tukumbuke, amechukuliwa sokoni kama slave, kama mtumwa. Na twajua namna gani zamani utumwa ulikuwa uko. Hapa hii kisa cha Zaid twakizungumza, ilikuwa utume haujaanza, Uislamu haujaanza, mtume hajakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na uslevu ulikuweko. Sasa si Uislamu kama propaganda tunazoambiwa Uislamu ndio unaleta uslevu. La, Uislamu ulikuja kabla yake, kabla ya mtume kuzaliwa sallallahu alaihi wasallam. Bali Uislamu ulipokuja uliondoa slave nini? Ndio mtume akamwamrisha Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu amnunue Saidina Bilal kisha amwache huru. Mtume alikuwa ana pesa zake mwenyewe akinunua watume akiwacha huru, kuonesha mfano namna gani ya slave twatakiwa tuwaheshimu na tuachane nao. Mtume akawa yuwala na slaves ndani ya nyumbani kwake.
Sasa Uislamu umeondoa uslave. Uislamu si kwamba umeweka uslave, lakini umeondoa. Na mfano tuupata katika kisa cha Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Sayyidatuna Khadija akamchukua Zaid bin Harith akamweka nyumbani kwake, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Sayyidina Ali akamweka nyumbani kwake. Twapata funzo gani katika maisha yetu na kiswa hiki cha Zaid mpaka hapa? Angalia, Mtume amekubali kumlelea mtoto asokuwa wake ni Zaid bin Harith, hamjui babake, hamjui mamake. Kisha akamchukua Saidina Ali, naye si mtoto wake, akamlea nyumbani kwake. Kwanza tu kuna ile unity ya mke na mume kuweza kukubaliana kufanya kitendo kimoja cha kheri, lakini utapata mara nyingine ni huzuni hii, upate mwanamke ataka kutoa sadaka, mumewe anamkataza. Mwanamume ataka kutoa sadaka, mke anamkataza. Ibada kunyumba hubariki, family hubariki pale inapopatikana unity ya kufanya ibada. Mke wasoma Qurani, watoto wake nao wasoma Qurani. Sio mama anasoma Qurani, watoto wanaangalia TV, program chafu chafu. Sio mama anasoma Qurani, watoto wako ndani wamejifungia, wacheza PlayStation, watazama games. Mama ukikaa ukisoma, wapambie watoto hata kama ni 20 minutes time ya kusoma Qurani, tusome pamoja. Au pengine wewe mama ni maadhura, wawaweka watoto wako wasome Qurani, unawasikiza, wazungumze hadithi za Mtume ukiwasikiza. Na wewe baba uhakikishe una time ya kukaa na watoto wako, kuwaongoza wajue role model wao ni nani. Ni kina Zaid bin Harith, ni kina Saidina Ali radhiallahu anhu, ni kina Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Mtume akamchukua Zaid bin Harith akamlea, na hii ndiyo sunna kubwa. Ikiwa tuambiwa kwamba tujifunze sunna za Mtume ndio kielelezi bora, moja katika sunna kubwa ambayo kwamba tumeitupa hivi sasa ni sunna ya kulea watoto wasokuwa wetu. Sunna kubwa kulea watoto wasokuwa wako. Na tena Mtume ametufundisha yule mtoto ikiwa ni yatima, mchukue umweke nyumbani kwako mpaka yule mtoto asahau baba nani. Na ikiwa ni mtoto wa kimaskini umlee nyumbani kwako mpaka asahau mama nani. Hii ndio sunna ambayo kwamba Mtume ametuatia nayo sallallahu alaihi wasallam. Zaid akalelewa na Mtume, Mtume akiwa hamjui babake nani wala mamake nani. Hii ndio sunna kubwa tunatakiwa tuhuishe. Na sunna hii, moja katika faida tunayoipata ni baraka. Baraka ya riziki inafunguka pale unapomchukua mtoto ambaye kwamba si wako ukamlea nyumbani kwako, ukamlea kisawasawa, utaona namna gani baraka riziki yako inavyobariki. Kazi unayo, lakini kazi ile baada ya kuwa unao, kwa nini mshahara wako hufaidiki nao? Au kazi unao, mshahara wachelewa kulipwa. Kazi unayo na marupurupu unaopewa, ma allowance unaopewa, lakini huna raha. Au una pesa lakini hujui, huna raha nazo, mgonjwa wewe. Hizi ni mitihani ambayo kwamba ni ya kukosa zile baraka. Kunjua riziki yako kulea watoto wasokuwa wako, ndio sunna kubwa ya Mtume aliyofanya kwa Zaid bin Harith. Zaid bin Harith watafutwa na mamake na familia yake. Siku hiyo jirani ya kina Zaid wakaja Makkah Mukarrama, wakamuona Zaid wacheza na watoto wenzake. Walipomuona wakamshika bega. Zaid alipogeuka akaona wale kwamba ni jirani zake. Alipowaona wale wakafurahika, wakamwambia twende, mamako yuakutafuta, yualia usiku na mchana, twende babako akutafuta, twende zetu, tutakupeleka mpaka nyumbani. Zaid bin Harith akawaambia, akhbiru abi anni huna maa akramu walid, mwambieni babangu hapa nilipo asifanye wasiwasi, niko na mzazi bora. Angalia mafunzo mengine tunayopata. Mtume alipomtukua Zaid, Zaid mpaka alimsahau babake nani kwa mafunzo mazuri. Na ndio tunatakiwa tulee watoto wasokuwa wetu pia. Baada ya kulea watoto wetu, na watoto wetu tuwe na time na chance na fungu la kuwalea watoto ambao kwamba si wetu mpaka wakasahau. Na hii ndio mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake, siku moja akaingiliwa na wageni wawili, ambaye kwamba mmoja ni babake Zaid na mmoja ni ammi yake Zaid radhiallahu anhu. Walipoingia wakakaribishwa.
Tena Mtume akawakirimu zaidi baada ya kujua ni mtoto wa Zaid, ni baba yao ambao kama ni wazazi wa Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakurubisha akawaeleza hali yake na wale wakamweleza hali yao. Kisha sasa wakaja kwenye mada na topic kubwa na lengo lao lililowaleta kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia babake Zaid, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabna Abdul Muttalib, ewe kijana wa Abdul Muttalib ambaye kwamba ni mjukuu wa Abdul Muttalib, yabna sayyid qaumihi antum ahlu haram tafkuna al-ani wa tut'imuna al-asir ji'inaka fi waladina famnun alaina wa ahsin fi fidaihi. Wazazi wa Zaid wamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambia kwamba wewe kizazi chenu bora, ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nyinyi munalisha mayatima, munasaidia maskini, muko katika mji mtukufu, tumekuja twamtaka mtoto wetu, tufanyie mazuri katika mtoto wetu, utupe na tutakulipa malipo yale ulomlea mtoto wetu. Muda gani unkaa naye, ikiwa ni miezi, ni mwaka, tutakulipa. Lakini sisi wazazi wake tuko hai, twamtaka mtoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuwajibu wazazi wa Zaid bin Harith, akamwambia kwamba huyu Zaid mwiteni na tutampa khiari Zaid, akikubali kwenda na nyinyi basi sitaki malipo, na akikubali kukaa na mimi sitaki malipo, nyinyi munilipe. Angalia mafunzo ya Mtume tena tunayoyapata katika hii tarehe ya Zaid bin Harith. Twayapata mafunzo haya pale Mtume anapoambia wale wazazi tutamkhiarisha, ni kwamba Mtume tayari alikuwa shampenda na si mtoto wake, hataki atukuliwe, awambia mwateni achague, akitaka huku sawa. Mtume alikuwa yuwaweza sallallahu alaihi wasallam kumlazimisha Zaid nenda, lakini alikuwa namna gani Mtume atuonesha mahaba, tayari alikuwa ameingia. Zaid akaitwa. Alipoitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zaid, wamjua huyu ni nani? Zaid akamwambia ya Rasulallah, huyu ni babangu. Hapa alikuwa Mtume hajakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini heshima hatuwezi kusema Muhammad, lazima tuseme Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia wamjua huyu ni nani mwingine? Akamwambia huyu ni ammi yangu. Akamwambia hawa wamekuja wakutaka, sasa una khiari kuchagua. Zaid bin Harith akamgeuka babake, akamgeukia na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma ana billadhi yakhtaru alayka ahadan anta al-abu wal-am. Amwambia mbele yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi kutagua mwingine mimi, ni wewe tu, wewe ndio baba bora na wewe ndio ammi bora. Ya, angalia namna mahaba ya mtu si babake na huu si mwanawe, lakini walivyopendana. Kwa sababu gani? Namna alivyokaa. Na wewe unapolea asokuwa wako mtoto, watakiwa umlee kwa ikhlasi uweze kuendesha maisha yako bora. Zaid bin Harith akakataa kwenda kwa babake. Baba akainuka amwambia, waihak atakhtaru alubudiyya ala alhurriya wa ala abika wa ahlik, watagua wewe mwanangu, hapa umekaa kama mfanyaji kazi, utatumwa tumwa. Hizi ndio lugha ambazo kwamba mtu za jeuri na dharau aliyokuwa akiyasema babake Zaid bin Harith hapa. Amwambia wewe watagua utumwa zaidi ya huria. Babako mimi niko, family iko, twajiweza, kwa nini ukae hapa kama mfanyaji kazi? Mtume alipoona sasa wanamforce, wanamtishatisha, akamshika mkono Zaid radhiallahu anhu. Mtume akaenda naye mpaka kwenye Alkaaba, akawaambia ishhadu, shuhudieni enye watu wa Makka kwamba huyu Zaidi ni mtoto wangu, yarithuni wa arithu, yuanirithi na mimi namrithi. Na hii wakati wa ujahilia ilikuwa yaitwa tabani. Hivi sasa kwetu ni adopt. Unamchukua mtoto unamuadopt wakati wetu wa sasa. Wakati wa Mtume wa ujahilia ilikuwa ni tabani, wenyewe wakiita. Hii tabani ilipingwa na sheria ya Kiislamu kwa sababu tabani, Mtume alipomtangaza Zaidi ni mtoto wake, Yarithuni wa arithuhu, Mtume pale pale yule Zaid akaitwa Zaid bin Muhammad. Hii ndio tabani, na Mtume akifa atamrithi. Ilikuwa ni hivyo, lakini Uislamu ukakataa. Utamwadopt ule mtoto, Uislamu unakubali, lakini mtoto kama yule ukimwadopt, jina la babake litabaki lile lile, hufai kubadilisha jina, akiwa ni maskini, akiwa ni yatima. Na ikiwa pengine ni mwanaharamu ambaye kwamba hana baba, hajulikani hata baba yake, ataitwa jina la Abdullah, kwa jina lolote, lakini humbadilishi jina kwa kuwa wewe umemlea sana. Hii ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayoyapata katika kisa chake kifupi hichi yeye na Zaid bin Harith. Katika sehemu yetu ya kwanza kumzungumzia Zaid bin Harith, twampata Zaid bin Harith, mafunzo kama haya tunayopata. Vipi riziki yako itakunjuka ni mfano, na vipi utamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aliyoyafanya, ni kiswa chake yeye na Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Mtume akamtukua Zaid bin Harith akarudi naye nyumbani kwake, wazazi wake wakaridhika baada ya kusikia kwamba Mtume amemtabani Zaid bin Harith, kwamba amemfanya ni kama mtoto wake. Lakini funzo kubwa tunalolipata, twapata funzo vipi wewe baada ya kulea watoto wako utalea watoto wasiokuwa wako ili ukunjue ile riziki yako. Watoto kama hawa wakiingia majumbani ndio wanaotoa ile spiritual darkness iliyoko ndani ya majumba, ambao kwamba ni kiza kinaokuja spiritually. Watoto kama hawa maskini unaowalea na mayatima wanang'arisha na wananawirisha nyumba yako kama ile. Kwa hivyo tulee mayatima, tulee maskini katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mfano ni huu tunaopata wa Zaid bin Harith. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان، من عيون العدو ومن عيون الصديق، من سؤال.